Tanzanite Women Sports Festival. Ni tamasha ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka, lakini tumekuwa tukilifanya zaidi Dar es Salaam. Ni tamasha ambalo lilitolewa maelekezo maalum na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona kwamba wanawake wanafanya vizuri sana kwenye michezo, lakini hakuna kinachofanyika cha kuwa appreciate. Alitoa maelekezo kwa wizara ya, by then ilikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba jitihada za watoto wa kike kwenye michezo ni kubwa, lakini inabidi lifanyike jambo fulani kwa ajili ya kuenzi jitihada zao. Kwa hiyo wizara kwa kukaa pamoja na baraza ndo kaja na wazo la kuwa na tamasha hili kila mwaka. Na tamasha hili lengo lake ni tunasema to celebrate the power of women in sports, kwamba kusherehekea mafanikio ya wanawake katika michezo, lakini pia kuendelea kuwahamasisha na kuwaonesha umuhimu wa wao kushiriki katika michezo kwa kuelezea mambo mbalimbali ambayo yatawatia moyo wao kuendelea kushiriki katika michezo. Mwaka huu kauli mbiu yake inasema jasiri uwanjani, jasiri maishani. Tukiamini kwamba mtu anayeshiriki katika michezo anakuwa jasiri, lakini hatutarajii ujasiri wake utaishia katika eneo lile la michezo tu. Tunaamini atahama na ule ujasiri hata katika kutafsiri maisha ya kawaida. Kwa hiyo slogan yetu mwaka huu jamani, jasiri uwanjani, jasiri maishani. Sasa tamasha limekuwa likiongozana na masuala mbalimbali kila mwaka, na kwa mwaka huu pia tumekuja na package ya tofauti. Kila mwaka huwa tunafanya vitu tofauti tofauti. Mwaka huu kwa kushirikiana na mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha ulikuja na wazo la kuwa na Samia Super Cup ambayo imeshirikisha michezo ya wanawake kwa vilabu vinne vya ligi kuu. Sasa tukaamua kuungana nao ili kuipa nguvu na kuhakikisha kwamba tamasha letu na lenyewe linakuwa sehemu ya maadhimisho kuelekea tarehe 8 ambayo ni siku ya mwanamke duniani, na mwaka huu wanatimiza miaka 30. Sasa matukio mbalimbali ambayo yanafanyika katika tamasha hili kwa mwaka huu, kubwa la kwanza ni lile la Tanzanite Samia Super Cup ambayo limehusisha mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake kwa timu 4 ambao wameanza na nusu fainali na leo kutakuwa na fainali pale uwanja wa Aga Khan. Timu zilizoshiriki tunazifahamu ni Simba Queens, JKT Queens, Yanga Princess pamoja na Fountain Gate. Lakini tutakuwa na tukio lingine kubwa siku ya kesho, ambapo kesho tunategemea kuwa na kongamano kubwa la wanawake wa michezo. Wadau mbalimbali wa sekta ya michezo tumewaalika, wapo wana michezo, wapo makocha, wapo walimu wa michezo, wapo wadhamini, wapo wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao kwa kutumia shughuli za michezo. Na katika kongamano hilo tutakuwa na mada mbalimbali kadhaa ambazo zote zinalenga katika kuhakikisha tuna expose manufaa ya michezo kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kongamano letu litafanyika kesho katika ukumbi huu hapa wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa waalikwa ambao tayari wameshaalikwa. Na mbali ya hizo mada mbalimbali zitakazowasilishwa, tutakuwa pia na success stories, yani mashuhuda, hasa wanamichezo ambao wa kike wameshiriki kwenye michezo, alafu watuambie wenyewe wanadhani ni manufaa yapo kuwa kwenye michezo au kuna hasara wanaipata, wanapata manufaa gani. Kama tulivyosema, lengo ni kucelebrate the power of women in sports but also to keep on encouraging others, yani kuendelea kuwashawishi wengine waone fursa zilizoko huku ili waweze kushiriki. Kila mwaka tunakwenda tukiimprove. Kwanza tuna mabadiliko kwamba at least tumehama sasa. Tulikuwa tunafanya tumefanya Dar es Salaam miaka 3 mfululizo. Mwaka huu tumehamia mkoani, tunakuja kama tukifika mkoani tunapata na mawazo mapya. Ni matarajio yetu kwamba tunavyozidi kuendelea, kwa sababu tunazidi kuliimarisha, lengo ni kuboresha tamasha letu liendelee kuwa kubwa na lisambae nchi nzima. Katika miaka miwili tulifanya mwaka wa tatu, mwaka wa pili tulifanya kimataifa, tulialika wenzetu kutoka Tanzania, kutoka Kenya, Uganda pamoja na Zambia, na tulifanya michezo mingi including boxing. Kwa kujivunia kwetu kwa kwanza ni kwamba tumepeleka ujumbe Afrika Mashariki na nchi jirani zingine kwamba kuna swala la kuempower wanawake katika michezo na wanawake wanafanya mambo makubwa. Hilo ni fanikio la kwanza. Lakini fanikio la pili ni lile ambalo nilizungumza awali. Tunaona kuna mwamko mkubwa sana wa wanawake kujitokeza kwenye shughuli mbalimbali za michezo. Iwe ni kwenye mafunzo ya ukocha, iwe ni kwenye kusajili vyama na vilabu wanavyovimiliki wenyewe, iwe ni katika kuorganize matamasha mbalimbali. Utaona wanakuja saizi wanawake independent. Zamani ulikuwa unakuta shughuli hizi ni wanaume watupu wanajitokeza. Lakini pia hata nafasi za uongozi, sisi tunasimamia chaguzi. Kesho tutakuja na takwimu wakati wa kongamano letu kwamba tangu tumeanza mpaka sasa ni kwa namna gani tumeongeza idadi ya washiriki wanawake katika michezo. Lakini pia tunaona kwamba improvement ya michezo kwa wanawake inakuwa kubwa siku hadi siku, na naamini ni kwa sababu ya haya matamasha na miamko hii tunayoifanya. Tunaona wachezaji wa saizi wa Tanzania, mfano kwa mpira wa miguu, wanaocheza Professional nje ya nchi, wanakwenda kuzidi idadi ya watoto wa kiume. Sasa haya ni mafanikio ambayo sio ya kuyabeza hata kidogo, na yapo na tunaamini yanaendelea kuwepo. Kwenye boxing saizi, professional boxing, watoto wa kike wameongezeka, wamekuwa wengi. Kwenye mchezo wa riadha tena mkoa wa Arusha nyie ndo mchezo wenu huu, tunafahamu watoto wa kike wangapi wanaenda, wanacheza, wanapata pesa, wanarudi. Kwa hiyo sisi tunaona haya matamasha tunavyoongea nao, tunavyozungumza nao, wanavyopata zile success stories, mtu anasikia kwamba mimi Magdalena labda nikienda appearance yangu tu pale Boston labda au pale Nagai City napewa $20,000. Hata kama mtu alikuwa hana mpango wa kujishirikisha kwenye michezo, anajivuta anaenda. Kwa hiyo lengo letu ni kuendelea kuhamasisha na tunaona impact ipo.